Nimesikia moyoni kukutia moyo mtumishi wa Mungu, bila kujali unachopitia, bila kujali mazingira ulionayo. Inawezekana nafsi yako imeinama sana, na nimesikia Mungu Roho Mtakatifu akinisemesha nizungumze na wewe kwa njia hii, bila kujali mahali ulipofika na mazingira ulionayo. Zaburi ya 35 mstari wa 36 na wa 26 na 27. Zaburi ya 35 26 na 27. Waaibishwe wafedheheshwe pamoja, wanaofurahia hali yangu mbaya, wavikwe aibu na fedheha, wanaojikuza juu yangu. Washangilie na kufurahi wapendezao na haki yangu, na waseme, atukuzwe daima, atukuzwe Bwana apendezwaye na amani ya watumishi wake. Inawezekana kuna hali ngumu unapitia leo na maumivu makali sana na maswali mengi yasiyo na majibu. Unaweza ukasema, mwalimu, kama ni kuomba nimeomba, kama ni kufunga nimefunga, na kama ni kutoa sadaka nimetoa sadaka, na hakuna ambacho sijafanya juu ya hali ninayopitia. Dalili zote zinaonyesha umefika mwisho na hauwezi kuendelea tena. Mazingira ya nje hayakupi mpenyo wa kuendelea tena. Hata baadhi ya watu waliokuzunguka ambao wakati mwingine uliamini ndio watakaobaki na wewe kwenye hali yako, waliokuwa wanakutia moyo, waliokuwa wanakufariji, waliokuwa wanakushika mkono, na wao wamekuchoka, wameanza kuwa mbali na wewe. Wakati mwingine huoni thamani yako tena, kwa sababu kila kitu kimekushusha chini. Si familia, si watoto, si kazi, si afya. Hata vile ambavyo macho yako yalikuwa yanavitazama, hivyo navyo vimeondolewa. Na wakati mwingine unajiambia, kama ni kulia nimelia sana, kama ni huzuni nimekuwa nayo ya muda mrefu na bado sijapata faraja. Jambo la msingi nalosikia kukuambia kutoka ndani ya moyo wa Mungu, usijaribu kufikiri ya kuwa Mungu amekuacha, hakujali tena. Usijaribu kufikiri. Nalo neno juu yako, Mungu anatengeneza njia nzuri ya kukutoa mahali ulipo ili utukufu wake uonekane, ili heshima yake itokee. Mungu anatengeneza, Mungu anatengeneza njia nzuri, Mungu anatengeneza njia nzuri. Na nikwambie, hujachelewa, hajachelewa, anakusikia na anakuelewa. Unakumbuka kesi ya Lazaro, alikufa na kila kitu kikaonyesha kimefika mwisho, lakini neno lake moja lilikuwa na uwezo wa kuleta uhai tena na kuleta uzima tena. Na mimi namuomba Mungu Roho Mtakatifu, neno hili linapofika kwenye masikio yako likupe uhai tena, likupe uzima tena, likurudishie furaha ya moyo wako. Jifungie, usijifungie peke yako, usitenge peke yako. Lazima ufahamu bado neema ya Kristo imekufunika. Ninakusubiri kwenye hatua ya pili ya furaha yako, na Mungu Roho Mtakatifu apigane upande wako na akuvushe, na kwenye aibu yako akuvike lile vazi alilomvisha Adam kuificha aibu yake. Amen.